Basi karibuni watazamaji na wasikilizaji. Jina langu ni Godfrey Munyua, nawakaribisha katika sanaa hii ya Kiswahili, na ningependa tuweze kujifundisha mambo yanayohusiana na ukanusho wa nyakati. Unapotazama pale unaona kuna kukanusha kwa nyakati mbalimbali. Kwa hivyo kuna kukanusha katika wakati uliopo ambao ni wakati wa na katika hali ya umoja. Tunapokanusha katika hali hii tunaona kwamba kuna tunakanusha ana inakanusha inakuwa ha hii katika umoja. Kwa mfano kuna anacheza, kukanusha kwake ni hachezi. Anaomba, haombi. Anaandika, haandiki. Anakula, hali. Anakunywa, hanywi. Na katika hali ya wingi basi tunajifundisha ifuatavyo. Inakuwa na ni wana, sorry, wana hawa i katika hali ya wingi. Kwa mfano utaona kuna neno hili wanacheza, hawachezi. Wanaomba, hawaombi. Wanaandika, hawaandiki. Wanakula, hawali. Wanakunywa, hawanywi. Basi katika nyakati nyingine kuna kukanusha kwa wakati uliopita ambao tunapata neno kama ali a inabadilika kuwa haku ha katika hali ya umoja. Kwa mfano, aliogopa, hakuogopa. Alikula, hakula. Alisoma, hakusoma. Alitembea, hakutembea. Na katika hali ya wingi tunasema samahani kidogo, katika hali ya wingi tunasema kuna hii kukanusha ambapo tunasema wana hawa i, wana hawa i. Kwa mfano, wanacheza, hawachezi. Wanaomba, hawaombi. Wanaandika, samahani kidogo, wanaandika, hawaandiki. Wanakula, hawali. Wanakunywa, hawanywi. Basi katika kukanusha wakati uliopo tunapata maneno kama ifuatavyo. Wakati uliopita, samahani, tunaona kuna neno kama aliogopa, hakuogopa. Alikula, hakula. Alisoma, hakusoma. Alitembea, hakutembea. Katika hali ya wingi basi tunaona wali a hawaku ha. Kwa mfano, walilala, hawakulala.
Walipika, hawakupika. Aliongea, waliongea, hawakuongea. Haya, kuna kukanusha kwingine kwa nina a, na ukanusho wake unakuwa una mwanzo wa c alafu inaishia na e katika hali ya umoja. Basi tuangalie maneno haya. Haya, walilala, hawakulala. Walipika, hawakupika. Haya, nina ce, ninaenda, siendi. Ninasema, sisemi. Ninakula, sili. Ninakunywa, sinywi. Hiyo ni katika hali ya umoja. Basi tuweze kuangalia katika hali ya wingi ambapo tuna neno kama tuna neno tuna, hatu, i. Tuna, hatu, i. Nayo tunapata ifuatavyo. Kuna neno tunakula, hatuli, tunakunywa, hatunywi, tunatembea, hatutembei. Haya, katika hali ya umoja tunapokanusha una a hubadilisha kuwa hu, hi. Mifano ni kama ifuatavyo. Unalala. Unaposema unalala, unajua kuna wengine wanasema unalala haulali, lakini Kiswahili sanifu ni kwamba unalala hulali, unacheza huchezi, unakula huli, unakunywa hunywi. Basi katika ukanusho wa mwisho siku ya leo tunataka tusome mna katika hali ya wingi. Mna inabadilika mna ha, kukanusha kwake itakuwa ham hi katika hali ya wingi. Kwa mfano, mnakula hamli, mnakunywa hamnywi, mnaongea hamuongei, hamuongei. Haya, mnaoga hamuogi, mnakula hamli. Kwa hivyo ningependa wasikizaji na watazamaji tuendelee kujifundisha katika hali hiyo, na mwisho kabisa hata katika tunapoendelea kutahiniwa tutapata kwamba mambo yatakuwa masafi sana na tutakuwa watu ambao wana hekima nzuri ya Kiswahili. Karibuni, kwaherini kwa siku ya leo. Mungu akitujalia kwa majaliwa yake Mungu tupate kuonana kwenye mada ama somo lifuatalo. Ningependa wasikizaji na watazamaji muweze kulike channel hii na muweze kuingia kwa wingi ili kusudi tuendelee kupata masomo na mafunzo zaidi. Asanteni, kwa herini.